Okay. So leo tutaongelea kuhusiana na retracement, specifically kuhusiana na Fibonacci nani retracement hii yenyewe. Kwa kwenye zile kama haujajua jinsi ya kufanya analysis zile za kawaida kwa kutumia trend lines, support and resistance na zile nyingine, kuna link zipo special za YouTube ambazo tumeshafanya masomo ya nyuma. Nitazituma tena kwenye group, mtaziona pale. Na kama bado hujaziona, hata hii hapa hivi yenyewe nitaipost kwenye channel ya YouTube. Ipo special kwa ajili tu ya classes ambazo tunakuwa nazo. Kwa hiyo ndio itatumika sasa kwa ajili ya kufanyia nini? Kujifunzia. Kwa zile introduction zote tulishasoma kupitia hizi parts zote, tuliache tu hii hapa Fibonacci peke yake kwa sababu niliwaambia kwamba itachukua muda mrefu kidogo kujifunza. Kwa bila kupoteza muda tuanze sasa. Fibonacci kama Fibonacci yenyewe, nani retracement zenyewe zinatusaidia katika kuingia trade katika ile original direction na katika better price. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tunaingilia sehemu gani, yani inatusaidia kupata entry nzuri zaidi ya kuingilia kwenye trade, tununue wapi au tuuze wapi, na inatusaidia na kabla ya kuanza kutumia zile retracements zenyewe, unatakiwa kwanza utafute a strong point of upward au downward movement. Kwa mfano kama hapa unaona kuna strong point of downward movement na hapa hivi unaona kuna strong point of upward movement. Nimechukulia mfano wa hii link USDT katika 4 hour time frame, naiona hapa hivi yenyewe ilivyo. Kwa kama hapa hivi tunaona kuna a strong point of downward movement, tunaiona hapa hivi. Alafu tukija huko hivi kuna a strong point of upward movement ambayo imeanzia wapi? Kwenye hizi points za hapa hivi. Kuanzia hapa hivi chini kuja wapi? Kuja huko hivi juu. Okay? Sasa jinsi ya kujua sasa kama market ita pull back au itazidi kuendelea mbele, ndio tunakuja sasa tunatumia nini? Hizi zinaitwa Fibonacci. Kwa kuna Fibonacci za aina mbili sasa hapa hivi. Kuna zile za retracement ni ya kwa ajili ya kuangalia entry point zako ni wapi na wapi, alafu na kuna Fibonacci extensions, hizo zenyewe ni kwa ajili ya kuangalia nini, take profit yako iweke wapi na stop loss yako iweke wapi, iweke sehemu gani. Sawa, hizo zote tutajifunza tu, yani tutaenda polepole tuzione zote. Muwe makini sasa hapa hivi. Ukiwa na swali lolote lile, wewe niulize tu katikati huko, kwa sababu hii kitu nataka tuielewe vizuri kabisa, ikae akilini na tuipate kabisa, yani yenyewe inavyofanya kazi. Sawa, tutaanza. Okay? Sasa ukitaka kuipata ile part yenyewe ya Fibonacci unaipatia sehemu gani? Huku hivi juu kwenye hii point huku hivi upande wa kushoto. Ninatumia laptop, kwenye simu nadhani ipo kwa chini pale. Kuna sehemu pale hivi una click alafu itakuletea hizi options hizi. Sawa, utaziona. Kwa kwenye tools pale hivi utaona kama ulikuwa hujawahi kui-click, kitu cha kwanza ambacho utakiona watakachokuletea ni pitchfork kama sijakosea. Yeah, huwa ndio inakuwa ya kwanza hii pitchfork. Kwa hiyo utachagua hii hapa Fibonacci, inakuwa na imeandikwa Fib retracement yenyewe. Ina mistari kama 1, 2, 3, 4. Kwenye mstari wa pili kuna kidoti upande wa kulia na mstari wa mwisho kuna kidoti upande wa kushoto. Hii ndio inaitwa nini? Fibonacci nini? Retracement. Kwa hiyo unaiclick hii hapa. Ukisha click sawa, utakuja sasa kuiset kwenye graph yako. Tunaiset kivipi? Jinsi ya kuiset, unatakiwa uangalie zile point za juu kabisa, tunaziita swing high na swing low. Swing high ni ile point fulani. Hebu kabla sija iselect, kuna nielezee kuhusiana na hii swing high na swing low zenyewe zinakaje. Kwa mfano kama hapa hivi, yani ni ile point fulani ambayo unakuta prices zilikuwa zinakuja zikapanda zikafika mpaka mwisho, sawa, afu prices zikaanza kushuka. Sasa ile point ya mwisho kabisa ni kwenye wick kule hivi juu kabisa, kwa sababu wick na yenyewe ni part ya candlestick husika. Kwa ile part yenyewe ndo tunaita nini? Swing high. Na swing low ni ile part ya mwisho kabisa huko hivi chini ambapo unakuta prices zilishuka mpaka chini alafu zikaanza kupanda juu. Hiyo ndo tunaita nini? Swing low. Sawa. Kwa sasa jinsi ya kuiweka hii Fibonacci yetu, tunatakiwa tuanze kuanzia kwenye kule hivi juu kabisa kwenye swing high, tunaishusha chini mpaka kwenye nini? Kwenye swing low. Kwa ukiclick sasa ile Fibonacci yenyewe, kwa utaiweka sasa kuanzia kwenye ile swing high, ile sehemu ya mwisho kabisa kwa juu, utaisukumiza mpaka kwa chini. Sasa hakikisha ule mstari wa mwisho Unagusa mpaka kwenye nini, kwenye ile part ya mwisho kabisa yani ya ile nini, zone yako. Ukisha click hapo hivi una click tu mara ya pili, alafu inakuwa imeshakuwa set. Kwa hiyo Fibonacci retracement yako inakuwa imeonekana hivi. Kuna mwenye swali mpaka hapo jinsi ya kuiweka kwanza Fibonacci retracement yenyewe ya mwanzoni kabisa? Okay, kama hamna swali, kwa sababu tuna limited time ya kurecord na kuna vitu vingi kidogo vya kuongelea, tutaendelea. Sasa ukishaiweka sawa, sasa kuanzia hapa kwa chini, huu mstari wa mwisho mpaka ambapo unaona kuna namba 1 hapa, sawa, this part yenyewe hii hapa, hii part yenyewe ndio tunaita nini? Fibonacci retracement. Lakini kuanzia namba 1 pandisha sasa kwenda juu huku hivi juu kote huku, hizi sasa ndo tunaita nini? Fibonacci nini? Extensions. Sasa zinafika mpaka huku hivi juu, sawa. Kwa sisi ambacho tuna deal nacho sana kwanza ni Fibonacci retracement ile ya kwetu ambayo tunaanza nayo kwanza, ili tuone entries vizuri, sawa, na sehemu gani sasa za kuweka nini, kazi zetu sasa zikaeje. Ukishaiweka hivi sasa, itabidi kwanza ufanye customization. Ukitaka kufanya customization kwenye mstari wowote ule wa nini, kwenye mstari wowote ule sasa tunaziita kwenye hizi tunaziita Fibonacci retracements hizi, hii mistari sawa, tunaiona hapa. Kwenye zile za kawaida tumeshazoea tunaziita support resistance na nini, lakini huku hivi itabidi tu tuzoee ile jina la Fibonacci retracement. Unaweza ka right click hapo sawa, kwenye mstari wowote sawa, alafu ukashuka chini kwenye settings au uka double click kwenye this main diagonal line sawa. Ukisha double click sasa zitakuja options hapa. Kwa kuna njia ambazo tutahitaji tuzitumie ili kuweka nini muonekano mzuri. Kitu cha kwanza itabidi tutoe hizi rangi rangi hizi kwa sababu hatuzihitaji hizi, zitakuwa zinaleta mchanganyo fulani. Kwa hiyo uta scroll mpaka chini mpaka kwenye sehemu imeandikwa background, either utapunguza ile opacity yake sawa, ili uache kidogo ile nini rangi ziwepo kwa mbali kidogo, au utaondoa kabisa sawa, zile rangi zenyewe utaziondoa kabisa moja kwa moja. Ukiona hapa hivi kwa nyuma zile rangi zimepotea tayari. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho utakifanya tutaondoa hizi rangi. Kitu cha pili hapa kwenye price, kwenye levels sasa hapa uta click kwenye values afu utakuja utaweka percentage. Sawa, mara ya kwanza zilikuwa kwenye values, ukiangalia kwa hivyo ni 0 point ngapi, 0 point ngapi. Ila sasa ili zitupunguzie sasa ile kufikiria sana hii ni 0 point ngapi, 0 point ngapi, weka percentage. Sawa. Fibonacci retracement sijawaambia vizuri kwa sababu kuna introduction ipo kabisa. Hizi ni mathematical calculations zilishafanywa na jamaa fulani hivi miaka ya nyuma huko hivi, alikuwa ni mtoto wa Bonacci. Kwa hiyo yeye ni lugha, nimesahau ni lugha gani, ila kwa kutranslate ile fi inamaanisha mtoto wa. Kwa hiyo yule babake alikuwa anaitwa Bonacci, kwa hiyo wakamuita tu Fibonacci moja kwa moja, Fibonacci. Kwa hiyo ni calculations zilikuwepo zinafanyeje, zinafanyika tangia zamani. Sawa. Kwa hapa hivi sasa, kwa hizi ni mathematical calculations. Kwa ukiona hii mistari hujua amesha calculate kabisa kwamba kutokea hapa mpaka hapa ratio yake imekaa hivi, kutokea hapa mpaka hapa ratio yake imekaa hivi. Kwa tunaweka nini? Percentages sasa. Sawa. Na ukiweka vizuri zile percentages zako utaziona kuanzia hapa chini ni 0% mpaka 100% hapa hivi. Ndio mwisho wa nini? Wa ile Fibonacci retracement yako. Alafu baada ya hapo sasa zitaanzia hapo hivi kupandisha mpaka kwenda juu, hizo zinakuwa ni Fibonacci extensions. Tutazitumia tena zenyewe baadaye. Baada ya hapo sasa tutakuja kwenye labels hapa. Sawa. Hapa hivi ukiona labels zipo mkono wa kushoto, hizi percentage na zile prices zake husika ziko upande wa nini? Wa kushoto huku hivi. Kwa hiyo tutazibadilisha sasa. Badala ya kuweka upande wa kushoto tuziweke upande wa kulia huku hivi ili ziwe nyepesi kusoma, zisituchanganye na nini? Na yale manini zile graphs zetu na candlesticks. Alafu hii hapa yenyewe utabadilisha, utaweka in the middle kwamba zile prices zetu zisome katikati ya mstari. Ukiziangalia hapa kwa mara ya kwanza zilikuwa wapi? Zilikuwa top. Kwa hiyo unaona kama vile prices zetu ziko kwa juu kidogo. Kwa hiyo ziweke wapi? In the middle, kwamba ziwe aligned na zile Fibonacci retracement zetu. Sawa. Ukishamaliza hivyo sasa kuna rangi za Hii mistari ukihitaji kubadilisha, unakuja unazibadilisha tu huku hivi, una click. Kwa mfano kama hapa hivi unachagua rangi yoyote unayoitaka, ila kwa sababu unaziona hivi zimekaa fresh, unaziacha tu hivi. Ila kuna point moja hii ya 0.5 ambayo ndio hii hapa, huu mstari, I want to put it kama vile gold, hivi gold au yellowish hivi, rangi kama hii hapa tuseme, sawa. Niweke hii rangi, imebadilika, imekuja kwenye hii rangi, okay. Alafu baada ya hapo kuna mstari fulani ambao nataka niuongeze hapa, ngoja ni mark hii, ila yeah, ni mark hii hapa, ila nibadilishe hii price, badala ya kuwa 1.61 niweke kama vile 1.65. Oh, no, 0.65, yeah. Yeah. Alafu na hii rangi na yenyewe nibadilishe niweke kama vile yellowish hivi. Okay. Yeah. And this color na yenyewe nibadilishe niweke iwe na hii rangi. Yeah. And 0.618 na yenyewe nibadilishe niweke iwe na rangi hii hapa. Sawa. Okay. Nimeziweka hivi hizi rangi, ukiangalia hapa nimezibadilisha hizi rangi, nitakuja nizielezee vizuri kwa nini, kwa sababu hizi points ni za msingi sana, kuanzia 0.65 hapa. Mwanzoni in default unakuta hii 65 haipo, nimeiongeza tu hapa hivi, nimeimark alafu nikaongeza, ila unakuta inakuwepo ya muhimu sana ni 61 61.8 au 0.618 unaikuta ipo hapa na hii 0.5. Kwa hii zone hii hapa hivi ni zone fulani vya muhimu sana. Hii nimeiongezea kwa ajili ya kuweka nini, confirmation tu. Ni sawa na tulishaongelea kwa nyuma kwenye zile technical analysis za kawaida, ukiweka ile triangle, ile horizontal triangle kwa ajili ya kuangalia zone yako ya resistance na zone ya support. Kama mnaikumbuka niliongelea hiyo pia na yenyewe. Kondo iko kwenye mfumo huu hapo hivi. Sawa. Kwa ukishaweka hivyo unaweza kubadilisha hata hizi levels line zako tuziongezee ukubwa. Sawa. Mwanzoni ukiangalia zilikuwa kwenye mstari wa kawaida, lakini tunahitaji tuzione sasa vizuri. Kwa hiyo nimeziongeza tu kidogo hivi. Kwa hiyo tumeiona hapo hivi. Kwa hiyo ukishabadilisha tu hivi hapo hivi, ukishamaliza sasa kufanya zile settings zako zote na kila kitu, njoo tu hivi kwa chini, hakikisha kila kitu kimekaa poa, alafu click nini? Okay. Baada ya hapo sasa unakuwa umesha nini? Umeshafanya settings za kawaida za Fibonacci retracement yako pamoja na nini? Pamoja na ile Fibonacci extension zako umeshazifanyia nini? Settings za kawaida. Tukishatoka sasa hapo, sawa, tujue sasa hii mistari inamaanisha nini. Okay? Hii mistari inamaanisha nini? Tumeshaiona lakini hatujui sasa inamaanisha nini. Sasa hizi ni zile levels za ambazo kwenye trading za kawaida, zile analysis za kawaida bila Fibonacci tunazitumia kama support na resistance, kujua point yetu ya reversal iko sehemu gani na point yetu ya kuendelea trade yako iko sehemu gani. Sawa? Na the most popular Fibonacci retracement levels ni hii point hapa 38.2. Natakiwa mziweke kichwani kabisa. Hii point ya 38.2, 50% na 61.80. Sawa? Kwa kama hapa hivi nimeweka kwenye 65% na hapa hivi kwa chini naweza nikaweka kwenye maeneo hata ya 30%, sawa, au 28% hapa hivi kwa chini. Naweza nikaongeza mstari mwingine kama huu hapa hivi. Na wenyewe utakuwa ni muhimu sana kwa ajili ya kuangalia. Kwa level yako kuanzia hapa kwenye hii point ya hapa hivi 38.2 kwa chini kidogo mpaka kwenye 65%. This is the point ambayo ni ya muhimu sana kuangalia. Kwa hiyo hizi hapa ndo the most common na popular Fibonacci retracement levels ambazo unatakiwa uzijue, kwamba zile moves mbalimbali za kuretrace prices zako kwenye Fibonacci levels huwa ziko around hii price ya hapa hivi, yani haya maeneo ya hapa hivi, sawa. Na hii hapa hivi inatokana na nini? Na wewe ulivyo set Fibonacci retracement yako, kwamba umeanzia kwenye swing high ukashusha mpaka kwenye swing low, sawa, ndio unatengeneza nini ile Fibonacci graph yako. Kwa kama hapa hivi tumetengeneza hii ni kwa ajili ya kubuy, kufanya nini, orders za kubuy. Ndio maana unakuta hizi retracements zimeongezeka, zimepandisha mpaka wapi? Mpaka huku hivi juu. Okay? Kama una swali huko katikati unaweza kanistopisha tu kauliza. Kwa sababu nikiwauliza kama mna swali mnakaa kimya. Kwa Kwa mimi naendelea tu. Okay? Sasa baada ya kujua hizo point za msingi, tunatakiwa tujue sasa zile trend zetu zinakaaje. Sawa, tukiangalia hapa tunajua graph zetu. Sasa hii unatakiwa uichore ukiangalia ile swing high na swing low. Kwa mfano kama hapa hivi nimeichora hapa, let's assume prices zetu bado zilikuwa hazijavuka huu mstari, lakini zimeshuka mpaka chini huku hivi. Kwa hiyo nikachora nini? Ile Fibonacci retracement yangu mpaka huku hivi chini kabisa, ikashuka mpaka kwenye candlestick ya mwisho huku chini. Okay? Sasa prices zikaanza kupanda. Okay? Ukitaka kui prove na kupata a good entry, sawa, subiria mpaka ifike mpaka kwenye ile level yako ambayo nimekwambia. Level yetu ni ngapi? 32.8, 38.2, I mean 50% na kwenye 61.80. Ikizidi sana mpaka 65% hapa. Sawa. Kwa hiyo hii level hapa hivi ndo ya kuangalia ya msingi sana. Kwa hiyo prices zetu zilishuka zikaanza kupanda. Zikafika mpaka kwenye 38.2, tukasema okay, hapa naweza nika scalp kidogo, lakini unatakiwa usubirie nini? Ile candlestick confirmation. Sasa hapa nitaanza na uptrend kwanza. Ukitaka kununua kutoka kwenye hii Fibonacci retracement yako, sawa, angalia kwanza ile candlestick confirmation yako. Uangalie unatakiwa ununue, you need to buy when the prices hit the support at the most specific, yani kwenye ile specifically kabisa nime hit support kwenye nini, level ya 50% of candlestick confirmation imekubali kabisa. Kwa mfano kama hapa hivi unaona imepanda, unaweza ukachora hata zile support levels zako na resistance levels zako kawaida tu, yani zile kwa kutumia zile trend lines, lakini sio za muhimu sana kwa sababu umeshacholewa na nini, na hizi Fibonacci retracements zenyewe. Kwa hiyo tuachane nayo hii hapa hivi yenyewe. Kwa hiyo umeona prices zako zimepanda zikavuka mpaka kwenye ile 38.2%, zikapanda zikaenda juu alafu zikarudi chini. Sawa. Hapa hivi sasa ndo kuna kitu kinaitwa retracement, kwamba ile tunasubiria kwanza, waga kwa lugha ya kawaida tunasema kwamba kuna correction ya bei, kwamba prices zitabadilika. Huwa prices haziendi moja kwa moja. Kwa hiyo bei zitapanda, zitashuka kidogo, alafu zitaendelea kupanda tena. Ndio kitu ambacho kinafanyaje? Kinatokea hapa. Kwa hiyo unasubiria kwanza candlestick nini? Confirmation. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa hivi unasubiria, hauingii. Ukaona prices zikashuka alafu zikaanza kupanda. Sasa ukishaona hii point kwamba kuna candlestick confirmation, tunaijua hii hapa, tulishaiongelea hii. Sawa. Umeona kwamba candlestick ya kwanza imekuja ikafika mpaka maeneo ya katikati, ile candlestick ya mwisho, alafu candlestick iliyofuata ikawa ndefu zaidi kuliko ile candlestick ya nyuma. You know already kabisa kwamba hapa hivi ni nini? Ni point yangu ya kubuy. Kwa hiyo hapa hivi unakuwa na confirmation mbili, tatu kabisa ndizo tofauti. Confirmation ya kwanza it's in the 50% zone. Sawa? Hiyo ndio confirmation ya kwanza umeshaipata kichwani. Confirmation ya pili, sawa, ni candlestick confirmation yako kwamba unaona candlestick ya kijani imekuja ikaizidi ile candlestick nyekundu mpaka 50% ya ile candlestick ya nyuma, alafu candlestick iliyofuata ilipandisha juu zaidi. Kwa hiyo entry yako unaweza kuweka hata maeneo ya hapa hivi katikati hapa. Ikishavuka tu ile ya mwisho unaweza kuweka nini? Entry yako maeneo ya hapa hivi. Alafu confirmation ya tatu ni uptrend. Uptrend yako umeona kuanzia huko chini. Sawa? Prices zako zimeanza kufanyaje? Zimeanza kushuka. Zimeanza kupanda kuanzia huko hivi chini na candlestick confirmation yako imeshakuruhusu. Ukishaona tu hivi hapa hivi unaweka buy point yako kama wapi? Kwa mfano hapa hivi kwenye zone ya 22.05, kwenye price ya 22.05, 22.08, maeneo ya hapa hivi ndio inakuwa nini? Buy point yako. Okay? Kwa hiyo unakuwa umeshapata nini? Point yako ya kuingilia. Sasa unajuaje jinsi ya kuchukua profit kutokana na nini? Na hii uptrend ambayo imeshatokea. Ndio ngoja nipunguze hizi prices hapa hivi ili tuzione vizuri. Sasa hapa hivi kwa sababu kuna wale ambao wana scalp profits na kuna wale wa long term trades, sawa? Sehemu ya kwanza ambapo unaweza kuchukulia profit, okay? Umeshanunulia hapa, sehemu ya kwanza ambapo unaweza kuchukulia profit ni kwenye high ya mwisho. Sawa? High ya mwisho tumeonea wapi? Huku hivi juu. Kwa kwenye hii point ya 100 inaweza kuwa take profit yako ya kwanza. Sawa? Hawa ni kwa wale ambao wanafanya nini? Wana scalp profits haraka haraka. Kwa hiyo kwenye point ya 100% unachukua profit yako ya kwanza. Profit yako, take profit yako ya pili unakuja kuichukulia wapi? Sasa hapa ndo zinaingia sasa zile nini Fibonacci extensions sasa tunaziona kuanzia ile point ya 100% kwenda juu, kuna 161%, 261. Hizi sasa ndo point za kuchukulia nini take profit yako, unakuwa umeshawekewa kabisa yani.
Na nimekuambia kwamba hizi ni mathematical calculations zimeshafanyika kabisa. Kwa hiyo hapa hivi ndo unakuta sasa kwa wale wa long term trades anakuja anachukua take profit yake ya kwanza hapa. Wale wa long term trades sasa wanachukulia take profit ya kwanza hapa, take profit ya pili hapa, take profit ya tatu hapa, na take profit ya mwisho anachukulia wapi? Hapa. Sawa. Hiyo ndo kwa wale wa kubuy peke yake sasa ndo wanavyochukua nini? Take profit zao wanavyozichukua. Kuna mwenye swali hapo kwanza kabla sijaendelea? Mwenye swali lolote? Eh?
Naomba sijui maana hapo
Sauti iko chini kidogo. Hello?
Tunaomba upanue hiyo graph yako kama mwanzo, maana naona sisi tunatumia simu tu, tunatumia nguvu nyingi.
Oh, yeah, okay.
Yeah. Exactly. Okay, thank you.
Sawa, nilikuwa na zoom kwenda kule hivi juu ndo maana. Okay? Mmeona sasa hapo? Mwenye swali? Haya, sawa, tuendelee. Sawa. Hii hapo ni nini? Ni uptrend umeshaiona. Ukitaka kuweka nini? Point yako ya kubuy ndio unaifanya hivyo. Sasa ukitaka kusell, sawa? Nichukue kwa mfano graph gani? Ngoja niangalie. Coin gani ambayo inashuka huko sokoni sasa hivi? Wale ambao wanaangalia angalia, sijaangalia sana recently. Okay, tuchukue, hebu niangalie Shiba kama inashuka au inapanda. Yeah, Shiba. Sawa. Okay. Sasa tukiangalia sasa hapa, ukitaka sasa kufanya nini ile ya kusell sasa. Okay? Unataka upate point yako ya kusell. Tuchukulie kwa mfano, oh, there is something ambayo sijaongelea hapa hivi. Ile ilikuwa ni nini? Ni link. Samahani kidogo. Sijakiongelea. Hapa. Okay. Yeah. Tuchukulie sasa kwa mfano hapa, sawa? Tumeona kwamba hapa hivi sasa tumeona kwamba kuna uptrend, prices zetu zilikuwa zinapanda kwenda wapi? Kwenda juu. Alafu zikafika mpaka maeneo ya hapa hivi kwenye 50%, alafu zikaanza zikashuka chini sasa. Zilivyoshuka chini, zikashuka zikapitiliza ile 32.8, 38.2%, zikapitiliza kuja chini. Usibonyeze kitu chochote, usibonyeze kama vile una buy au una sell. Hapo hivi kuna change, kuna reversal in the trend. Sawa. Hapo unakuta sasa kuna ile utofauti sawa soko ambao umetokea. Kwa hapa hivi ni kitu cha muhimu sana kukiangalia. Candlestick confirmation ndio inakuwa ya mwisho kabisa tunaiangalia yenyewe. Kwa hiyo usije ukachanganya hicho kitu. Kwa hiyo ukishaona kabisa candlestick zako zimeshuka, zikashuka chini ya 38.2, ndio maana tumesema these are the main important points za kuangalia. Ikashuka hii point, ikaja ikafika mpaka kwenye maeneo ujue kabisa hapa hivi ni muda wa kufanya nini, wa kuuza vitu. Ikishuka tu hii point hapa hivi ikashuka hadi chini huku hivi, mambo yameshabadilika. Usiingie kubuy wala kufanya chochote kile, subiria mpaka candlestick confirmation ifanye kazi kwenye 50% level, yani hii level kuanzia 65 mpaka 50% hapa mpaka 38.2% ifanye kazi kwanza, sawa? Ndio utaweka nini zile prices zako sasa, jinsi ya ku buy na kufanya nini na kusell na kila kitu. Okay, ngoja tuangalie hii graph ya Shiba hapa hivi. Okay. Niweke Fibonacci retracement yangu niitolee huku chini, sawa, niilete mpaka kwenye swing high. Swing high ilikuwa ni hapa hivi, hii level ya hapa hivi. Okay. Hapa sawa. Hapa hivi nadhani tumeelewana sasa jinsi ya kuiset hii, jinsi ya kuset. Unakuja huku unachukua Fibonacci yako unaweka kuanzia kwenye swing low mpaka kwenye swing high. Hapo ukitaka kuuza, ukitaka kufanya selling, lakini ukitaka kufanya buying, anza kwenye swing high, sawa, ishushe mpaka kwenye swing low. Ukitaka kufanya nini? Kupata signal ya kubuy, unaianzia kwenye swing high unaishusha mpaka kwenye swing low. Kwa hiyo ukiangalia sasa hapo tofauti kati ya uptrend na downtrend ni kwamba kwenye downtrend zero yetu ilianzia chini, sawa? Kwenye uptrend I mean, zero yetu ilianzia chini ikapandisha kwenda juu, lakini kwenye downtrend zero yetu imeanzia juu, sawa? Afu 100% iko hivi chini. Kwa hiyo retracement yetu iko humu ndani, sawa?
Alafu tukitaka kuangalia zile extension zetu ziko wapi? Ziko huku hivi chini, unaziona? Kuna hii 161, kuna 261 huko hivi na nyingine ziko huko hivi chini zinaendelea. Okay? Hizo zenyewe ziko kwa wapi? Kwa huko hivi chini. Kwa ah shit. Yeah, hapa. Kwa hiyo sasa tunaendelea vile vile. Kwa hapa tumeishaona kwamba tumeanzia tumeitolea chini kwenye ile swing low, tumeleta mpaka kwenye maeneo ya nini? Ya swing high. Sawa, prices zikaanza zikashuka zikashuka zikashuka. Kwa hiyo kwenye point kama hii hapa hivi, we know exactly kwamba hapa hivi tuna nini? Tuna downtrend. Sawa, kwa sababu tumeona kwamba kwanza zile prices zetu zinashuka kwenda chini, alafu zimefika mpaka kwenye ile level yetu ambayo tulikuwa tunaongelea. Sawa. Kwa mfano kama hii hapa ilishuka ikafika mpaka maeneo ya hapa ikapanda tena, bado ipo ndani ya ile level 38.2 mpaka 65%, bado imo humu hivi ndani. Kwa hiyo confirmation yetu inakuja wapi? Inakuja pale ambapo ile 50%, sawa, prices zilikuja, resistance ilitumika, ilipatikana kwenye ile level ya nini? Ya 50%. Unaona prices zilipanda zikashindwa kuvuka hii level hapa hivi, kuna resistance fulani hapa hivi, alafu prices zikaanza kufanyaje? Kushuka. Kwa sasa hapa hivi mtu anaweza kaweka entry yake maeneo ya hapa, okay? Sawa, prices ikishashuka kabisa, confirmation ikatokea, kwa humu ndani katikati ya hii 61.8 mpaka 50%, humu hivi ndio inakuwa entry point yako, sawa. Alafu take profit yako unakuja kuichukulia wapi? Huku hivi chini. Utaanza kwanza hapa, wale wa kuscalp unaichukulia kwenye 78.6%, unakuja 100%, sawa. Ikishafika mpaka kwenye ile level ya mwanzoni kabisa, the low ya mwanzoni kabisa, inakuwa take profit yako ya pili, take profit yako ya tatu inakuwa huko chini, take profit ya nne inakuwa huko chini, huko chini, huko chini kabisa. Hii sasa ni kwa ajili ya kusell. We always know kabisa kwamba zile signals za kusell huwa ni ngumu sana kupatikana, lakini ukishaona trend tu imejionyesha yenyewe, unajua kabisa hapo unaweza kufanya nini, uka sell. Okay, hapo sijui tumepatana hapo. Hello wakuu?
Ya, tumepatana, tumepatana. Nadhani wengine sijui wanaangalia game la Yanga, lakini tumepatana, tuko pamoja.
E, tuko pamoja hapo hivyo. Wataangalia nini zile recording zetu, kwa sababu muda wa recording naona ndio huko umeshakata, yani muda wowote tu ule hapo hivi nini ile recording itaisha yani yenyewe. Ndio maana nilikuwa naongea haraka haraka, ila sasa hii hapa hivi ni summary jinsi ya kufanya nini Fibonacci retracements na extensions, jinsi unavyozifanya. Kwa hiyo unaweza ukapitia, nina kitabu fulani, vitabu viwili. Kuna moja ni sio kitabu, ni nini, PowerPoint presentation ya nimeitoa sehemu fulani na yenyewe wanaelezea, lakini maneno sasa inakuwa ni mengi, lakini in short ndio inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo fanyia practice hizi Fibonacci retracements zenyewe uzione sasa jinsi zinavyofanya kazi, kutokea wapi mpaka wapi, kutokea wapi mpaka wapi. Kama hujaelewa video nitaipost link, nitaipost alafu nitatuma link, mtaiona tena, mtaifanyaje, mtaipitia. Sawa. Kesho nadhani tunaweza kuwa na darasa jingine na kesho.
Sawa sawa.
Ndio, ndio. Kuna mwenye swali hapo?
Mi kwenye entry hapo bado ndo unapata tatizo sehemu ya kuingilia kwenye entry, lakini yote ya kutake profits ya kwanza ya pili yote nishaelewa, lakini sababu nasema kwamba lazima ukitaka ku place buy or sell lazima uhakikishe kwanza entry yako iko pale sijui kwenye 50 sijui, if I'm not wrong,
Eh, kwenye level ya 38.2 mpaka 50.
kwenye level ya 50 pale alafu ukasema kwamba
Chagua coin. Chagua coin alafu nikuonyeshe kabisa. Coin gani?
Hebu tuchukue BTC.
BTC. Sijachafua kweli BTC. Ah, BTC nimeichafua kwenye ile nani yangu ya kwangu. Okay. Kwa mfano kama BTC.
Du.
Eh?
Eh, sawa.
Kwa mfano kama hapa BTC, ngoja nichukulie level gani? Which level ilikuwa ni nzuri? Hapa. Sawa, nichukulie hii level ya hapa hivi. Okay. Nitakuja huku. Sawa, ngoja niongeze graph hizi ili muione vizuri. Nitachukua Fibonacci yangu, ile high yangu ya juu kabisa. Ngoja niishushe high nyingine kwa muione kwa hapa. Sawa. I want to buy. Kwa hiyo nitaichukulia wapi? Huku juu, nitaishusha mpaka kwenye low ya mwisho. Low ya mwisho unaona kabisa imegusa hapo hapa. Okay. Imeleta mpaka wapi? Mpaka hapa. Okay. Sasa Tuchukulie, let's assume prices zetu ziko hapa maeneo ya hapa hivi katikati. Kuna ile kibrush fulani hivi. Price, yeah.
Bosi, samani, mimi nikajua una place hiyo sijui Fibonacci kule karibu na yani kwenye trend yule ambayo iko karibu na yule current trade, current candle ambayo inaendelea kule. Kumbe unaweza ka place mbali kabisa.
Yeah, Unaweza ukaiplace, ila nimeiplace hapa hivi ili tuchukulie mfano tuone live ile kitu kilichofanyika, si ndio?
Ah, sawa sawa.
Shiba. Unaweza kwa mfano kama hapa hivi tunaweza ukaiplace okay, yeah. Kwa mfano kama hapa hivi sawa, unaona kuna downtrend, okay? Kwa hapa hivi sasa hatuwezi tukaweka sell kwenye Bitcoin kwa sababu tunaelewa Bitcoin is very volatile.
Yeah.
Kwa huwezi sasa ukajidanganya, ndio kitu kingine sasa hicho. Badala ya kuwa na in addition to technical analysis unatakiwa na ile general analysis ya coin husika, unazijua kabisa. Coin kama Bitcoin huwezi ukaiwekea kwamba tuiwekee downtrend hata siku moja, utakuja ujiue mwenyewe. Kwa zile short signals ambazo zinaletwa zile waga ni setup za kuscalp mdogo mdogo, unakuwa umeshaona kuna kesi fulani hivi kwenye market ambayo inaendelea, ndio unaweka nini zile sell za kwako. Kwa mfano kama hii region hapa, kuanzia hapa hivi mpaka hapa, sawa, ambacho kilitokea hapa hivi, kulikuwa kuna news ambazo zimeaffect, sawa. Kwa zile news ambazo zina affect nini price ya Bitcoin kushuka, au kama hapa hivi price ya Bitcoin kufanyaje kupanda. Kwa hiyo unatakiwa uwe na zile basic knowledge pia, sawa. Kwa hapa nimechukulia, nime assume sasa kwamba price zangu ziko maeneo yapi? Range ya hapa hivi, kwamba hazijafika huku kote, hazijafika huku mbele, bado price iko maeneo yapi? Range ya hapa hivi katikati hapa. Kwa nikaweka nini Fibonacci retracement yangu, nikaanzia wapi? Ni tunataka kubuy, kwa kwenye kubuy itabidi price zangu na Fibonacci retracement yangu nianzie juu nishushe mpaka chini, lakini unataka kusell unaanzia nayo chini unaipandisha kwenda juu. Okay, ndio inakuwa hivyo. Kwa hapa sasa nimechukulia kwa mfano kama vile price zangu iko maeneo ya hapa. Tunajua kabisa kwamba sehemu yetu ya kubuy itakuwa ni kwenye hii zone kuanzia 32.8 mpaka kwenye maeneo ya 65. Kwa hiyo hapa sasa unatakiwa uwe makini sasa kuangalia nini prices zako. Hapa hivi inapanda, sawa, ukihitaji kuscalp una scalp, lakini sisi sasa tunahitaji tuchukue nini long term profit. Tunaichukulia wapi? Tunakuja humu hivi ndani sasa. Prices zilipanda zikapanda zikafika mpaka kwenye 50, kukawa na resistance hapo mikwaruzano na nini na kila kitu, alafu candlestick confirmation ikaja ikatokea wapi? Hapa. Hapa si umepaona bosi?
Ndio, ninavyoona.
Umepaona kwamba ile candlestick ya kijani ilikuja ikavuka nusu ya ile candlestick nyekundu, alafu iliyofuata ikazidi ikafika mpaka kwenye 50. Sawa, 50%. Hapo sasa ndio inakuwa nini entry point yako. Umeshaona kabisa kwamba kuna uptrend, sawa, alafu kitu cha pili iko kwenye 50%, alafu kitu cha tatu candlestick confirmation imekuruhusu. Unaweka kabisa, yani hapo hivi unaweza ukaweka alafu ukajiwekea na take profit yako kule hivi juu. Ndio nimekwambia take profit unaichukulia kwanza kwenye 78, sawa, alafu take profit ya pili unaichukulia kwenye highest point, sawa. Kwa wale sasa ambao unakuta sasa mtu anaweza kavumilia market pulls and push yoyote ile, sawa, anaiacha, anachukua take profit yake ya kwanza hapa, anapandisha stop loss yake kidogo kwa juu mpaka kwenye entry, sawa, alafu anatulia sasa. Market hapa hivi unaona iliumba kidogo ikashuka chini mpaka kwenye point ya 65, ndio maana nikakwambia 65% ni ya muhimu sana na yenyewe. Ikatumika hii point ya 65 ikatumika kama nini? Support. Price zetu zikapanda zikafika mpaka kwenye take profit yetu ya pili ambayo ilikuwa ni the same as the previous price. Sawa, the previous highest price, ile swing high ya mwisho inakuwa ni nini? Take profit ya pili. Unatoka zako sokoni salama, unatulia kabisa. Hapo sijui umenipata sasa?
Nimekupata hapo.
Sasa hizi tunafanyia tu mazoezi na kila siku ukishazizoea tu hizi hapa hivi. Muda mwingine hata unaweza ukaingia hata usiweke hata hizi nini hizi Fibonacci retracement, unaingia tu kwenye graph, unaiangalia tu graph kwa juu, unajua kabisa ehe, entry yangu itakuwa hapa hapa hivi, nitachukua profit yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu hapa. Sio lazima kutumia hizi indicators sijui na nini nini hizi retracements hizi. Sawa hapo sana.
Sawa, Hapo tuko sawa.
Sawa sawa.
Ah, samahani teacher, mimi nilikuwa nina swali hapo kuhusiana na hiyo Fibonacci na analysis ya kawaida tofauti yake ni ipi au the same tu?
Ah, ni the same, lakini hii hapa hivi yenyewe inatupa precise entry point. Yaani precise ni ile point fulani ambayo tunaingilia nayo kwamba point yetu ambayo tunaingilia prices ikiwa chini sana, kama tunataka tununue, point yetu iko kwa chini sana. Kwa hiyo tunainunulia katika bei nzuri zaidi kuliko kutumia zile technical analysis za kawaida zile ambazo tumezitumia. Ila zote ni the same. Kwa mfano kama hapa hivi sasa tukiondoa hizi Fibonacci zetu hizi ambazo tumeziweka sasa, ngoja nifanye hivi niondoe, alafu tuione tu kwa njia ya kawaida. Muda wote ule kwanza hapa ni wa alert kwamba mnaweza mkaona tu mmeshatolewa darasani kwa sababu muda wetu wa nani unakaribia kuisha. Zile dakika 50 ambazo tunapewa free za kurekod zimeisha tayari. Eh, hii mbona haitaki kufutika na yenyewe? Ah, ndo maana. Ya, hapa sasa. Ndo maana ilikuwa haitaki kufutika. Kwa hiyo hapa ngoja kwanza nitoe hizi. Okay. Hizi nizitoe. Okay, sawa. Sasa tukishazitoa hivi, okay. Tutumie sasa ile njia yetu ya kawaida ambayo tulikuwa tunaitumia tangia zamani. Sawa. Crypto naikumbuka, Mr. Crypto Zanex hapo unaikumbuka. Tulikuwa tunaweka support yetu na nini? Na resistance yetu. Horizontal line iko wapi? Kwa tunatafuta eneo letu la support na eneo letu la resistance. Tutatumia ile ile entry yetu ambayo tulikuwa tunaitumia. Kwa mfano kama hapa hivi naona kuna zone of support or resistance. Wapi pengine tena ambapo napaona kuna hapa hivi tena naona kuna zone of support and resistance maeneo ya hapa hivi. Wapi pengine